Hili ni kundi la mfumo wa damu. Changamoto ya mfumo wa damu ni kubwa sana kwa watu wengi. Okay, ninapoongelea mfumo wa damu naongelea matatizo kama vile kisukari, matatizo kama vile pressure, matatizo kama vile ganzi kwenye miguu na mikono, matatizo kama vile stroke. Haya ni matatizo makubwa sana ya mfumo wa damu. Lakini vile kuna changamoto za macho. Kuna macho ambayo yanasababishwa na kisukari na kuna changamoto nyingine ambazo zinaathiri mfumo wa damu. Kuna watu ambao wanapata ganzi ya kwenye miguu, miguu inawaka moto. Hizo zote ni changamoto katika mfumo wa damu. Sasa hapa tuna bidhaa ambazo zinatatua changamoto zote hizi. Tuna bidhaa ambayo inaitwa Micro 2 Cycle. Micro 2 Cycle ni bidhaa pekee. Micro 2 inamaanisha nini? Micro inamaanisha vidogo, O2 inamaanisha oxygen. Hii inasaidia kupitisha oksijeni katika mishipa midogo midogo ya damu. Lakini micro ni mishipa midogo midogo ya damu, maana yake inaifungua mishipa midogo midogo ya damu. Watu wengi ambao wana pressure na kisukari, wengi wanapata changamoto ya ganzi kwenye miguu na mikono na miguu kuwaka moto. Unapotumia Micro 2 Cycle inakurudisha katika hali yako ya kawaida. Lakini vile vile watu wengi ambao ni watu wazima, mishipa yao imejawa na cholesterol, vile mishipa yao ya damu inagangamara. Kwa hiyo unapotumia Micro 2 Cycle inailainisha mishipa ya damu, kwa hiyo damu inapita kama inavyotakiwa kupita hapo zamani. Mtu anayetakiwa kutumia hii hapa sio lazima awe mpaka ameshapata stroke. Hapana, inawezekana mtu anataka kujikinga asipate stroke au kiharusi. Lakini vile vile tuna bidhaa nyingine ambayo inafanya kazi kama Micro 2 Cycle, lakini yenyewe inafanya katika ubongo wa binadamu. Inasemekana kwamba katika ubongo wa binadamu anapofikisha miaka 30, kila siku kuna seli zaidi ya 100,000 zinakufa. Sasa Cerebrain yenyewe ina uwezo wa kusaidia seli za ubongo zisife kwa spidi, na kwa sababu inaongeza oksijeni katika ubongo. Hii inawafaa watu aina gani? Inawafaa watu ambao wanapoteza kumbukumbu, hasa watu wazima ambao wanapoteza kumbukumbu. Mtu mzima anapoteza kumbukumbu, anapotumia Cerebrain anarudi katika hali yake ya kawaida, anakuwa vizuri zaidi. Lakini vile vile tuna bidhaa nyingine inaitwa Jimwiz Tea. Okay, Jimwiz Tea hii inasaidia katika kisukari. Kawaida huwa haiendi peke yake, lazima utumie pamoja na bidhaa nyingine inaitwa NMN na kuna bidhaa inaitwa Pure and Broken. Nitakuelezea kwa nini. Okay? Hii Jimwiz Tea inachofanya ni kwamba hii inaisaidia kongosho kuzalisha insulini, lakini vile vile inazuia sukari isipande katika damu. Lakini kama vile huyu ni mtu ambaye ana changamoto ya sukari ya kushuti sana kwa haraka haraka, anapotumia Jimwiz Tea inarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini wagonjwa wengi wa sukari wanapata changamoto nyingine, wana kinga zao za mwili zinashuka kwa spidi kubwa. Kwa hiyo lazima atumie bidhaa inaitwa Pure and Broken. Hii inaongeza kinga ya mwili na inamsaidia kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini hivi karibuni tumelaunch bidhaa nyingine inaitwa NMN. Hii mgonjwa wa kisukari akitumia pamoja, huyu mtu anaweza akapona kisukari cha type 2, kile cha kupata ukubwani, anapotumia kwa miezi 3 mfululizo. Kwa sababu NMN inachofanya ni kwamba inaenda kufanya kazi katika DNA moja kwa moja. Kwa hiyo inazuia magonjwa yote yale yanayotokea katika DNA. Okay, magonjwa haya ni magonjwa kama vile kisukari. Kwa hiyo tumefanya utafiti, tumewahudumia wagonjwa wengi wa kisukari, wagonjwa wote ambao wana sukari wakitumia NMN, Pure and Broken na Jimwiz Tea kwa muda wa miezi 3 mfululizo wanarudi katika hali yao ya kawaida na wanafurahia maisha yao. Lakini vile vile kuna bidhaa moja hapa ambayo haipo, ambayo inaitwa Pressure Free Tea. Pressure Free Tea inasaidia katika pressure. Hii Pressure Free Tea inafanana kabisa na hii Jimwiz Tea, lakini yenyewe ni kwa ajili ya pressure. Hii inasaidia katika kufanya relaxation ya mishipa ya damu katika moyo na katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye pressure inayoshuti sana au pressure inayoshuka sana, anapotumia Pressure Free Tea, pressure yake inarudi katika hali yake ya kawaida. Uzuri ni kwamba Pressure Free Tea ina ndani yake ina green tea. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anatumia dawa za pressure kwa muda mrefu, anapotumia Pressure Free Tea inaondoa zile sumu za zile dawa, kwa sababu hizi dawa zinajulikana kwa watu ambapo zinawasababisha watu wapate changamoto nyingine kama vile moyo kuwa mkubwa. Okay, haya ni changamoto ambazo mtu anazipata mtu mwenye pressure. Okay, nadhani nimeeleweka vizuri.